Hamna kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake. Kauli ni moja tu, Simba ashinde, Yanga afungwe. Hakuna kauli ya kila mtu ashinde mechi zake. Yaani Simba ashinde, Yanga afungwe. Hiyo kauli kila mtu ashinde tunafuta, hakuna.
Hii kauli imekaaje?
Kama msemaji kaongea hivyo kakosea, tunafuta. Yaani kusema kila mtu ashinde mechi zake. Haya Simba ashinde, Yanga ashinde, wale ndio kwa bingwa.
Yanga bingwa.
Sasa hatutaki, hakuna kauli hiyo kila mtu ashinde. Kauli ni moja tu, Simba ashinde, Yanga afungwe. Na kufungwa kwa Yanga sio hiari, ni lazima Yanga, yaani sio maombi, sio hiari, sio atakao, lazima. Yaani Yanga kufungwa ni lazima. Taka sitaki, akubali akatae, kufungwa ni lazima. Nchi, serikali, dunia inataka Simba kawe bingwa. Kwa hiyo Simba awe bingwa lazima Yanga afungwe. Yaani lazima.
Kwenye mechi mitatu.
Yaani kule duniani kwenyewe wanataka Simba awe bingwa. Kule nini? Kule Marekani kwenye kombe la dunia. Kila siku anatabiri Simba awe bingwa. Dunia yote inataka Simba awe bingwa. Nchi inataka Simba awe bingwa. Alafu uje ubishe, lazima Yanga afungwe mchezo. Katika michezo mitatu lazima mchezo mmoja afungwe. Sasa achague. Atoe sare michezo miwili au afungwe mchezo mmoja. Yeye ndo achague. Sisi tunachotaka Simba awe bingwa ligi kuu. Lazima, sio maombi haya.
Na michezo iliyosalia dhidi ya Simba, unaona Simba mnyama akipoteza pengine hata alama.
Simba hawezi kupoteza. Nishakwambia, nimekufafanulia mwanzo kwamba hata ufanye mbinu gani Simba hawezi kupoteza kwa sababu Simba, narudia nisikize maneno yangu.
Kuna Singida ambaye sasa hivi amewaka hivi sasa.
Simba hata utengeneze fitina gani, Simba ni vigumu kupoteza mchezo kwa sababu ndio timu yenye safu kubwa na bora ya ushambuliaji.
Hamtambui
Tukihitaji kutaka matokeo sisi, hata utujie na fitina gani, utajizuru wewe tu. Useme hata uidhamini timu ulipie ndege si nini, utaliwa hela zako, Simba anachukua alama tatu. Yaani ni tahadhari tu. Kama una mpango si uchukue timu kaihudumie Simba ifungwe, hela yako italiwa. Yaani sasa hapo mfuate mwanamke umpe hela afu mpate. Ndio anachokifanya. Kama ilivyo kwa Pamba Jiji hivyo. Umegharamia hela wewe, alafu mpate.
Singida wana mchezaji ambaye ameondoka na hat-trick, mchezaji wa kwanza mshambuliaji katika ligi ya Dodoma ambaye amemfunga Young Africans akamnyang'anya alama
Alicheza na nani? Alicheza na nani? Dodoma sasa, huyo Dodoma. Kwani sisi Mbeya City Yanga alivyoenda kule alishinda, alifungwa? Alisare Yanga. Na alicheza saa 10. Sisi tumeenda kucheza na Mbeya City saa 8, tumefanya nini? Kuna Simba afu kuna timu nyingine za ligi.
na wakapata ushindi mwembamba.
Sikiliza. Kuna Simba afu kuna timu nyingine za ligi kuu. Unapoizungumza Simba unahesabu namba 1 Simba, namba 2 Simba, namba 3 Simba, namba 4 Simba, namba 5 Simba, afu ndio inafuata hizo timu nyingine. Chagua wewe nyingine. Chagua wewe. Kwa ubora, nasema kwa ubora za timu za ligi ya Tanzania, useme timu bora kutoka Tanzania. Namba 1 Simba, namba 2 Simba, namba 3 Simba, 4 Simba, 5 Simba, namba 6 tafuta timu nyingine ya kuipa wewe ya ubora. Kwa hiyo Simba tunaenda kutafuta ubingwa wa ligi kuu hata utokee kijiji gani. Kwanza sisi ndio tunapenda kama ujue.
Kalenda ni
Sisi ndio tunapenda huo ugumu wanaotuweka, wanazidi kuitengeneza Simba iliyokuwa bora na imara. Na timu ambayo wanaitengeneza Simba ni Yanga. Yanga kwa mambo wanayofanya kutuwekea sisi ugumu ndio anaitengeneza Simba iliyokuwa bora hii hapa hii. Simba yenye hatari. Simba electrical, ukisikia Simba electrical football ile pale. Yeye ndo achague. Yaani yeye Yanga afanye uchaguzi. Kwa sababu anaenda kukutana na Azam mechi hizo.
mbili.
Kuna kauli inasema mtaka vyote. Sasa achague na Azam. Afungwe huku, akafunge Zanzibar, au akafungwe Zanzibar, afungwe huko. Achague. Mtaka viwili vyote vinaondoka.
Yanga achague.
Kwa hiyo anapoenda kucheza na Azam achague. Ila akitaka mfunge mechi zote, anafungwa kote.
Wewe uwezo huo unaona Yanga hana.
Sasa Azam akafungwe Zanzibar, asafirisha wazike, yeye ndo achague, sio sisi. Yeye ndo achague. Na kijisumu akamfunge Mwanza, alafu akafungwe Zanzibar, anaenda kukutana na Simba fainali, anakosa vyote. Kwa achague moja. Na akifungwa Zanzibar, yani aseme kwamba, yani aseme hivi, ngoja nifungwe Mwanza nikashinde Zanzibar. Atashinda Zanzibar, aachwe na TRA. Ukisimama chale, ukiinuka chale. Ukisimama chale, ukiinuka. Yani sikiliza vizuri sentence, sikiliza kwa makini na kuweka vizuri uelewe. Kauli ya wahenga inasema mtaka viwili vyote kumponyoka. Ana mechi mbili na nani? Na Azam. Kwa hiyo achague mechi moja wapo. Aseme aishinde mechi ya TRA. Yaani amfunge Azam huku. Wapi huku? Hii Mwanza. Hatotoka Zanzibar, atafungwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo na afu huku tena ataenda kukutana na Simba.
Hatoachwa salama. Kwa hiyo atalikosa kombe lile. Moja atalipoteza. Aseme ngoja nifungwe huku CRDB nikashinde Zanzibar, kweli atamfunga huku, ataenda kushinda wapi?
CRDB niende Zanzibar.
Zanzibar. Lakini akaa akijua hatoachwa na TRA.
Ya ubingwa.
Hatoachwa na TRA. Mboga moto, ugali moto. Chague moja.
CRDB Yanga atakuwa mwenyewe.
Hatoachwa na TRA. Kwa hiyo ndo atafute cha kufanya. Afanyeje yani? Yaani ukichimama nchale ukinuka nchale. Ukichimama nchale ukinuka nchale. Ugali moto, mboga moto.
Mandala, maliza na hili hapa. Chama wewe ni rafiki yako sana na ulikuwa unampigia kelele akiwa Singida.
Clatous Chota Chama, dunia. Sikiliza. Dunia. Kabla swali lako sijakwambia, nakupa taarifa dunia. Ukiwa makini kama unafuatilia kombe la dunia. Kabla kombe la dunia lijaanza, kuna zile video ambazo zinaonyesha matukio makubwa duniani.
Yaliyotokea.
Kule Marekani lazima goli la Chama liwekwe. Nakupa hiyo kazi kuanzia leo, kafuatilie. Kule Marekani kabla kombe la dunia halijaanza kuchezwa mechi yoyote, kuna yale matukio makubwa ya kidunia, lazima goli la Chama liwekwe.
Na leo lazima niangalie.
Leo angalia, nani nakupa kazi kuanzia leo. Kaangalie, lazima usianze kuangalia muda wa mechi, ule muda warm up nini, matukio linawekwa goli la Chama. Puskas linawekwa pale, unamwona Mwamba Lusaka anapiga ile moja ambayo jana kuna mtu aliingia akavunjika kiuno. Kuna mtu aliingia jana. Yupo simtaji. Ete ndugu yangu mtakufa. Haya jana naye nini mjomba, eti naye tayari atakageuke naye. Huu wapi na wapi baba. Mambo yale. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, mtu hatari.
Kubali sana.
Chiba, sio mtu mzuri.
Na nilikuwa nasema hivi ni rafiki yako sana na ulikuwa unapiga kelele kipindi kile ipo Singida Black Stars, ulikuwa unatamani arejee nyumbani.
Sana kwa kweli. Nililia.
Jana ilikuwa
Ligi kuu mchana hujacheza, wenzako wamecheza mchana, utakuwa umewadhulumu, ni dhuluma hiyo. Umeelewa vizuri, kwa sababu hizi timu nyingine zinacheza saa 7 mchana, zinacheza saa 8, umeelewa vizuri. Kwa hiyo unapoenda kutangaza ubingwa alafu wewe mchana hujacheza, umecheza tu saa 10 na usiku saa 2, inakuwa sio ubingwa halali, umewadhulumu wenzako kwa sababu anacheza mchana. Ni changamoto kubwa sana kucheza mchana, na ndio maana sisi Simba tulitaka tucheze mchana. Tukichukua ubingwa wa ligi kuu tumechukua ubingwa bila kumdhulumu mtu, kwamba anaposimama na wewe na Mbeya City nakwambia Mbeya City nimechukua ubingwa lakini na mimi mchana nimecheza. Mtibwa nimechukua ubingwa na mimi mchana nimecheza. Lakini leo hii unapoenda kuchukua ubingwa, Mtibwa anaweza akakuvimbia kwamba umechukua ubingwa lakini hujawahi kucheza mchana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana nimewakumbusha bodi ya ligi, kuna haja au kuna ulazima Yanga kacheze saa 7 mchana. Yaani ni lazima. Na kama Yanga hatocheza saa 7 mchana, ikitokea Yanga kachukua ubingwa unakuwa sio ubingwa. Yaani unakuwa sio ubingwa, jamaa wamedhulumu, dhuluma.
kwa sababu anacheza mchana.
Sasa wewe nikuulize swali. Napigana mimi na wewe ulingoni. Au sio? Wewe upumziki, mimi napumzika. Alafu nikikupiga unasemaje? Tunasemaje? Ili uwe bingwa, ninachokifanya mimi nao ukifanye. Kama Mtibwa anacheza saa 7 nawe ucheze. Kama Namungo anacheza saa 7 nawe ufanye nini? Ucheze. Ndio tukuamini kweli wewe bingwa. Sasa wewe bingwa kwa kila siku unakaza kucheza saa 2 tu, unakaza kucheza saa 10. Saa 2 tu, saa 10, hata siku moja hujacheza mchana. Una ubingwa gani? Huo sio ubingwa, ni batili. Yaani tunaukataa. Na Yanga kama hatocheza mchana, hata kama ikitokea Yanga akichukua bingwa tunakataa, sio ubingwa. Tunaandamana nchi nzima, sio ubingwa. Hawezi ubingwa hivyo. La, ubingwa anachofanya mwenzako naye ufanye. Yeah.
Kauli ya Ahmed Ally ya kila mtu ashinde mechi zake, pengine hii huwezi kuona kwamba inakwenda kwa faida ya Young Africans, kwa maana sasa hivi amewapita kwa pointi 2.
Hamna kauli ya kusema kila mtu ashinde mechi zake.
Anasema
Kauli ni moja tu. Simba ashinde, Yanga afungwe. Hakuna kauli ya kila mtu ashinde mechi zake. Yaani Simba ashinde, Yanga afungwe. Hiyo kauli kila mtu ashinde tunafuta, hakuna.
hii kauli imekaacha.
Kama msemaji kaongea hivyo kakosea, tunafuta. Yaani kusema kila mtu ashinde mechi zake. Haya Simba ashinde, haya Simba ashinde, Yanga ashinde, wewe ndio kwa bingwa.
Yanga bingwa
Sasa hatutaki, hakuna kauli hiyo kila mtu ashinde. Kauli ni moja tu. Simba ashinde, Yanga afungwe. Na kufungwa kwa Yanga sio hiari, ni lazima Yanga. Yaani sio maombi, sio hiari, sio atakao, lazima. Yaani Yanga kufungwa ni lazima. Taka sitaki, akubali akatae, kufungwa ni lazima. Nchi, serikali, dunia inataka Simba kawe bingwa. Kwa hiyo Simba awe bingwa lazima Yanga afungwe. Yaani lazima.
kwenye mechi zote tatu.
Yaani kule duniani kwenyewe wanataka Simba awe bingwa. Kule nini? Kule Marekani kwenye kombe la dunia. Kila siku anatabiri Simba awe bingwa. Dunia yote inataka Simba awe bingwa. Nchi inataka Simba awe bingwa.
Alafu uje ubishe, lazima Yanga afungwe mchezo katika michezo mitatu, lazima mchezo mmoja afungwe. Sasa achague, atoe sare michezo miwili au afungwe mchezo mmoja, yeye ndo achague. Sisi tunachotaka Simba wawe bingwa wa ligi kuu, lazima, sio maombi haya.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot